Novemba 21 ya mwaka 2021, msanii wa muziki ambaye alitamba kwenye kibao cha Iokote akifanya featuring na Maua Sama, HANSTONE alichapisha taarifa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akitoa taarifa elekezi kuhusiana na namna ambavyo anaonekana kama kuvunjwa moyo hivi na game ya muziki wa Bongo Flava kutokana na namna ambavyo yeye alikuwa amechapisha taarifa yake. So huyu ni mwanamuziki ambaye alikuwa akitajwa kama msanii atakayetambulishwa katika records label ya WCB Wasafi. HANSTONE ameonekana kuvunjwa moyo kwa hali ya juu zaidi na muziki wa Tanzania, namna ambavyo unakwenda kwa sasa. Inawezekana kutokana na wanasema long life dramas, yani zile kiki na mambo mengine ambayo yameonekana kuchukua nafasi yake kubwa sana kwenye game katika siku za karibuni, ama kuna namna nyingine yoyote ya zile fitina ambazo ziko behind the scene, ziko nyuma, inawezekana ukawa ya mgongo wa mtu ambaye amefanikiwa, ama kwenye mazingira ambayo inawezekana uko unayazungumza. Sasa kupitia kwenye Insta story ya HANSTONE alionyesha hali ambayo ilitafsiriwa kama ni kuvunjika moyo hivi kutokana na mwenendo wa game ya muziki inavyokwenda. So baada ya jamaa kushare ujumbe wenye emoji ya kopa lililovunjika pamoja na bendera ya Tanzania, na katika taarifa yake akaendelea pia kuweza kuandika neno music, ujumbe ambao moja kwa moja ulikuja na kutafsiriwa kama inawezekana ikawa ni kuvunjwa moyo ama kuvunjika moyo na hali ya muziki katika nchi ya Tanzania, licha ya yeye mwenyewe kutokuweka wazi tafsiri elekezi zaidi au tafsiri halisi ya alichokuwa akimaanisha kwenye posti hiyo. Ujue Kiswahili fasaha wa watu wanasema mwenye tafsiri halisi ya maana halisi ya sentensi ambayo mtu anaweza kama ameielezea ni mtu ambaye amechapisha ile taarifa. Kwa hiyo HANSTONE inawezekana ndo ambaye akawa na tafsiri halisi. Hizi zingine zitakuwa ni tafsiri wanasema isiyotimilifu, kwa sababu wewe haujaingia kwenye mawazo let's say ya HANSTONE katika kile ambacho alikuwa anakizungumzia na mambo mengine ambayo alikuwa anaonekana kupigia mstari. Tayari tunafahamu na muziki huyo ambaye anatamba kwa sasa sokoni na vesi zake kali zaidi kwenye muziki, kwenye nyimbo yake ya Iokote ya Maua Sama. In fact aliwahi kupata headline kubwa sana, yani kinoma. Makopa alikuwa mengi sana. Kama una kumbukumbu nzuri na kama ukumbuki, unaweza ukafanya reference kwa kwenda kuitizama na kuisikiliza ngoma ya Iokote ya Maua Sama au Chibonge ya producer Aba. Na sasa hivi sokoni jamaa ameachia EP yake inayoitwa Amazing yenye jumla ya nyimbo 7 ambayo inaendelea kufanya kazi nzuri zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So kuna watu wengine ambao walikuwa wanasema inawezekana bwana mdogo alikuwa anatafuta attention tu na hakuna lolote ambalo inawezekana ilikuwa limeweza kutengenezewa mazingira ya kudhamiriwa katika muktadha ambao ulikuwa unaonekana kuweza kupewa hashtag za kiwango cha juu zaidi kwa ambaye unaendelea kuitizama kwa sasa kupitia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So wakati ukisubiri kupata majibu halisi ya maana halisi ambayo HANSTONE alikuwa ameizungumza, Headline Stories bana, sasa hivi ni kama WCB wamejibu ujumbe ambao HANSTONE aliwahi kuchapisha takriban siku 9 zilizopita. Mtayarishaji wa muziki kutokea records label ya WCB Wasafi, Lizer Classic, ametoa maoni yake binafsi kwa mwanamuziki HANSTONE kwa kudai msanii huyo ni kama amejivunja moyo yeye mwenyewe na wala si muziki uliomvunja moyo. Hii inakuja na inakuwa ni jibu ambalo limekuja baada ya post ya msanii huyo wiki kadhaa nyuma akionyesha kuvunjwa moyo na hali ya muziki wa Tanzania kupitia ujumbe ambao aliwahi kushare kupitia katika Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Mwanamuziki huyo ambaye alikuwa akitajwa kujiunga na records label ya WCB Wasafi alitamba kwa vesi zake kali sana kwenye nyimbo ya Iokote na ya Maua Sama pamoja na Chibonge ya producer Aba, na sasa hivi yuko sokoni na extended play yake ya Amazing yenye jumla ya nyimbo 7 ambazo Zinataja kufanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ndiko ambako inaonekana kuendelea kuzungumzwa zaidi. So ni kama WCB wamejitokeza mbele na kuweza kumjibu bwana mdogo Hanstone kutokana na ujumbe ambao umeweza kuchapishwa na producer Lizer kutokea Wasafi Classic Baby, ambaye anadai kwamba Hanstone kajivunja moyo mwenyewe na hakuna mtu yoyote ama muziki haujamvunja moyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ambaye anatafsiriwa kama kuweza kujivunja moyo yeye mwenyewe. Una maoni gani kuhusiana na jibu la producer Lizer kutokea WCB Wasafi, likibeba msingi wa majibu mama zaidi kutokea ndani ya records label ya Wasafi, na unadhani inaweza ikawa ni sahihi kusema kwamba inawezekana bwana mdogo alikuwa anatafuta attention, tuna attention yenyewe ameipata baada ya producer wa Wasafi kwa maana ya Lizer kuweza kujibu sehemu ya ujumbe ambao aliuchapisha takriban wiki 2 zilizopita? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.